Umependeza.
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mtendaji Mkuu na Msimamizi Mkuu wa shughuli za sinema zetu, ndugu wadau wa filamu, waheshimiwa wajumbe wa bodi yetu, bodi ya filamu ambao leo Mheshimiwa mgeni rasmi wapo timu nzima humu ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha la sinema zetu lilipoanza kufikiriwa kuanzishwa, wenzetu wa Azam walitushirikisha, na kwa upande wetu sisi tuliliona kama ni fursa na jukwaa la kuweza kukuza sekta ya filamu nchini. Kwa hiyo walipoleta wazo lao tulilipokea na kushirikiana nao. Tamasha la sinema zetu kwa kadri linavyokwenda ukilinganisha na mwaka jana ni kwamba linakuwa zaidi, na mwaka huu kama ambavyo ameeleza mratibu pia limeongeza kile kipengele cha World Cinema. Maana yake ni kwamba kazi za Tanzania zisiishie kushindana katika kiwango cha Tanzania. Lakini kwa nini tunasema tunahitaji tamasha la sinema zetu? Kwanza, inatoa fursa kwa vijana wetu, wadau wetu kujipima ni kwa kiasi gani wanatengeneza kazi bora. Lakini la pili, inawasaidia kuwajenga kuthubutu kwenda kwenye anga za kitaifa na kimataifa zaidi. Tanzania tunafahamu ni ya pili katika uzalishaji wa filamu katika bara la Afrika tukitanguliwa na Nigeria. Lakini kwa eneo la ubora, pamoja na kwamba hatutajwi sana kidunia, lakini nchi za Afrika Mashariki zinatumia zaidi ya asilimia 80 za kazi zetu. Hivyo tuna kila sababu ya kuwa na matamasha mengi ya aina hii ambayo yatakuwa ni fursa na jukwaa la kusambaza kazi zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafurahi kwamba umekuja, lakini tunaamini utakuwa sauti yetu kwa sababu tunahitaji sekta ya filamu iangaliwe kwa jicho pana zaidi ili iweze kuchangia katika pato la mtu binafsi na pato la taifa kwa ujumla. Kwa heshima kubwa, napenda kuhakikishia kwamba bodi ya filamu itaendelea kutoa ushirikiano wa hali na mali kuhakikisha tamasha hili linakwenda mbali zaidi. Asante sana Mheshimiwa.
Hii ni Sinema Zetu International Film Festival 2019. Lugha moja, tamasha moja.
Hakika.